Alayhi salam baada ya kufika katika Mount Sinai aliweza kuona mambo mazito kuhusiana na ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akawa anamuuliza Allah tabaraka wa taala na kumwambia, ya Rabbi inni ara maktuban fi alwahi anna hunaka ummatan idha hamma ahaduhum bifa'li sayyi'atin wa lam yaf'alha wa tarakaha min khashyati llah katabtuhu lahu hasana. Anamwambia, ya Rabbi, nimeona katika kitabu changu kuna umma unaokuja, mmoja wao katika ule umma akitaka kufanya mambo mabaya kisha akayaacha yale mabaya, min khashyati llahi, kwa ajili ya kukuogopa wewe, unamwandikia kana kwamba amefanya matendo mazuri. Yaani binadamu huyo alikuwa anataka kufanya mabaya kisha akamkumbuka Allah tabaraka wa taala, akamwogopa, akaacha mabaya yale, unamwandikia mazuri. Musa anamwambia, ya Rabbi ij'alhum ummati, ijalie iwe ni umma wangu. Allah anamwambia, innahum ummati Muhammadi, hao ni umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Musa anaendelea kuzungumza na Allah, anamwambia, ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatan idha hamma ahaduhum bifa'li hasanatin wa yaf'alha katabtuhu lahu 10 hasanat ila 700 dhif. Anamwambia, ya Rabbi, nimeona katika kitabu changu kuna umma ambao unakuja wakitaka kufanya jambo zuri kisha wakaifanya, unamwandikia thawabu ya kwamba amefanya mazuri 10 na unamzidishia mpaka 700. Allah anamwambia, innahum ummati Muhammadi, hao ni umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jema moja atakuwa analipwa mara 10. Hii ndiyo ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, umma ambaye Allah tabaraka wa taala amejalia ni neema kwetu sisi, na tuna haki ya kujipiga kifua na kusema naam, alhamdulillah, tuko katika ummati Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Neema hizi watu wengi hawaijui wala hawaitambui, wao wameidharau, hawajui utukufu wa Allah tabaraka wa taala alivyoweka katika umma wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa anaendelea kumwambia, anamwambia, ya Rabbi, naona katika kitabu changu kuna watu ambao wakipata tatizo la tumbo, kila wanapoumwa na maradhi ya tumbo unawaandikia thawabu, liannahum yabdauna at-ta'ama bismillahi wa yakhtimunahum bilhamdulillahi allahumma ij'alhum ummati. Anamwambia, ya Rabbi, kwa sababu wale watu wakianza kula chakula wanaanza kwa kusema bismillahi, wakimaliza wanamaliza kwa alhamdulillahi. Musa anamuomba Allah, anamwambia, ya Rabbi, jalie iwe ni umma wangu. Allah anamwambia, innahum ummati Muhammadi, hao ni umma wa Nabii Muhammad. Musa ananyenyekea kwa Allah, anamwambia, Allahumma ja'alni min ummati Muhammadi, ya Rabbi nijalie mimi Musa niwe katika ummati Muhammadi. Lakini mpaka leo Musa hayuko katika ummati Muhammadi, pamoja na kuwa ameomba dua awe katika ummati Muhammadi. Wewe na mimi hatujaomba dua ya kuwa katika ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, lakini hatukumbuki kumwambia Allah alhamdulillah kwa kuwa katika ummati Muhammadi. Kwa nini Muislamu unaghafilika wapi? Unasubiri tu kwenda msikitini kusali ndio ukumbuke kusema alhamdulillah, wakati Allah amekujalia katika ummati Muhammad neema iliyo kubwa zaidi kuliko neema zote. Inatakiwa kila wakati unapopita unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kila anayesikia maneno haya arudie nyuma yangu, sote tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ni neema kubwa. Nabiullahi Musa aliona vitu vikubwa kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa hajaishi hapo, anamwambia, ya Rabbi khalaqta Adama biyadayka wa nafakhta fihi min ruhika wa asjadta lahu malaikataka wa adkhaltahu jannataka wa tubta alayhi.
Allah, ya Rabbi, umemuumba Adam kwa mikono yako, umempulizia roho kutoka kwako, umemleta Adam katika janna, umemwingiza katika janna. Adam alikuasi bado ukamsamehe madhambi yake. Ni kitu gani alisema Adam kwa ajili ya kukushukuru? Allah anamwambia Musa, yakfi min Adam annahu qala alhamdulillahi rabbil alamin. Mimi nimemridhia Adam pale aliposema tu alhamdulillahi rabbil alamin. Kusema alhamdulillah ni jambo kubwa sana, na ndio daraja ilimpatia daraja kubwa sana Nabiullahi Nuh alayhi salam, kwa sababu kila Nuh alipokuwa anatembea, kila anapofanya, anawaita watu wake kwa Allah tabaraka wa taala, anamwambia ya Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, nimewaita watu wangu usiku na mchana, falam yazidhum duai illa firara, lakini kuwaita kwangu haiwazilishi chochote isipokuwa wananikimbia. Lakini pale watu wanapomkimbia Nabiullahi Daud, Nabiullahi Nuh alikuwa anasimama anasema alhamdulillahi rabbil alamin, ndio akapata neema, akawa ni katika mtu ambaye anasifiwa. Wanachuoni wanasema ya Rabbi watutta Nuhan bi annahu kana abdan shakura, ulimpenda na kumsamehe Nuhu kwa sababu alikuwa ni mja mwenye kushukuru kila wakati. Alikuwa anatamka neno alhamdulillah kila muda. Watu anaenda kuwahubiria watu, wanamtukana, wanamkimbia, wengine wanatia vidole vyao kwenye masikio kwa sababu hawataki kumsikia Nabiullahi Nuh alayhi salam. Lakini Nuh alikuwa anasema alhamdulillahi rabbil alamin, bado alikuwa anashukuru haudhiki. Lakini wewe Allah amekupa pumzi, amekufanya katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekufanya Muislamu, hauna maradhi, unatembea, unapumua pumzi ya Allah ya bure, unatembea katika Allah, ardhi ya Allah bure, unafanya majambo yako ya bure. Allah amekujalia watoto wa bure, Allah amekujalia wazazi wazuri. Uko katika dunia, utakuwa mwenye kukosa fadhila kama huwezi kutembea katika ardhi ya Allah kila wakati ukisema alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi utakuwa unakosa fadhila. Usiangalie haya majumba, wengi wataacha tu. Haya ni vitu vya kupita. Walijenga watu zamani na wakaacha, wengine watajenga na wataacha, wewe utapita na utaacha. Hakuna kitakachokufaidisha kama huna shukrani ya Allah tabaraka wa taala katika moyo wako. Asikudanganye mtu ana madigirii, asikudanganye mtu ni gavana, asikudanganye mtu ni raisi ambaye hamjui la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hana faida duniani, anakuwa anapoteza muda tu. Makao yake atakuwa ni moto wa Jahannam kama hajakuwa na kilima hii katika kifua chake na kuweza kuifanyia kazi fi dunia wal akhirah. Hii ndio ukweli ambao unatakiwa watu waweze kuambiwa, Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu, lazima maneno haya wasikie. Watu leo wako tayari kwa ajili ya binadamu wenzao kuzunguka kumtaja binadamu mwenzao apewe kura, lakini hatuko tayari kusimama barabarani kumpigia debe la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatuko tayari. Leo Muislamu yuko shughuli zake za halali na za haramu, lakini sehemu kama hizi ambazo anazotajwa Allah tabaraka wa taala hawako tayari kufika. Kwa nini wasifike? Lakini siku ya Kiyama Allah ataiuliza ardhi hii, itatoa ushahidi, itasema ya Rabbi, kulikuwa na vijana kadha wa kadha walikuja kwa ajili ya kukutangaza wewe, na Waislamu kadha wa kadha wakaja kwa ajili ya kuungana nao kukutangaza wewe. Ya Rabbi, naomba watu hawa wasiingie katika adhabu ya Allah. Wakati wenzao wanashughulika na biashara yao, wakati wenzao wanacheza michezo mibaya, wakati wenzao wanakula mirungi, wakati wenzao wanastarehe, wanatembea na magari yao barabarani, hawataki kusikia maneno ya Allah. Wao walitumia muda wao kwa ajili ya kusimama barabarani kukumbushana maneno ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hii ardhi itatoa ushahidi wallahi. Ndio maana hatuoni aibu, kwa sababu tunajua tunayempigia debe ni yule ambaye ameumba ardhi na ametumba nafsi zetu, na kuna wakati atanyosha mkono atasema namtaka fulani bin fulani aingie kwenye kabri, na siku hiyo hakuna wakuuliza, sote ni wenye kuondoka tu. Tutaacha dunia hii, tutaingia katika marhala tofauti, tutaingia katika marhala ya kabri. Mwingine amezikwa leo, mwingine atazikwa kesho, mwingine atazikwa kesho kutwa. Wewe jiulize nafsi yako, uko duniani unaamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, unahangaikia nafsi yako kupata riziki, unahangaikia nafsi Yako kwa ajili ya watoto wako wapate mazuri, unahangaikia nafsi yako kwa kila jambo zuri kwa ajili ya nafsi yako. Jiulize, siku gani umeamka asubuhi ukasema ya Rabbi, hii ni dini yako na kushukuru ya Rabbi, alhamdulillah, umenitia katika dini hii ya Kiislamu, naenda msikitini kwa ajili ya kukuabudu, narudi kwa ajili ya kutembea katika Waislamu ambao nawaona wana matatizo niwasaidie. Wangapi leo ukiwauliza katika hadhara hii, waambie zaidi ya kuswali, zaidi ya swala, ni kitu gani cha kheri umefanya katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wallahi sote hapa tunaweza tukasema hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja baada alfajri anawauliza masahaba zake, ni nani leo amemtembelea mgonjwa? Abubakar anainua mkono anasema, ya Rasulullah, nimemtembelea mgonjwa. Anaambiwa kivipi? Anasema, nina rafiki jirani wangu ambaye anakaa mbali, alikuwa ni mgonjwa. Kabla ya kukuja msikitini nilienda asubuhi kuangalia hali yake, nikampa salamu, nikaja kwa ajili ya kuabudu Allah tabaraka wa taala. Mtume anauliza tena, ni nani aliyetoa sadaka leo? Abubakar anainua mkono anasema, kuna maskini na wajua katika area zangu, kila asubuhi nikiamka nachukua kile kitu na kwenda kuwapelekea. Leo jiulize swali, wewe hapa kwako umekula umeshiba, lakini unajua una hakika kabisa fulani bin fulani hana chakula, watoto wake wanalala njaa. Unaamka asubuhi na kwenda msikitini kuswali, unarudi jioni unafanya biashara yako, adhuhuri inafika unapika lunch yako unakula, na unajua hakikatan kuna maskini fukara jirani yako. Wewe unafikiria Allah hatakuuliza? Wallahi atakuuliza. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuulizwa. Kila mmoja ataulizwa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kila anachokichunga. Lazima uulizwe kwa majirani zako, awe ni Muislamu asiwe ni Muislamu, awe ni si mtu ambaye anaswali asiwe ni mtu ambaye anaswali. Lakini hii ni kitu ambacho Allah tabaraka wa taala atakuulizeni. Kama aswali, Allah atakuuliza mbona hukumwambia wewe unaswali unamwacha kwa nini? Kama alikuwa sio Muislamu atakuuliza wewe Muislamu, kwa nini yeye sio Muislamu? Sasa hili tunatakiwa tufanye, na Allah ametujalia vitu vyepesi katika dini. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj, Allah hajajalia kitu nzito katika dini. Mwenyezi Mungu amejalia uwepesi tu. Kwenda kumwangalia mgonjwa ni kitu chepesi, kwenda kumsaidia mtu mwenye matatizo ni kitu chepesi kama una uwezo. Allah anakuambia usijikalifu chochote ambacho unaweza mfanyie mwenzako, hata kama huwezi chochote, basi mpe salamu, inatosha. Lakini leo tunafanya hapana. Wewe kama ufanye basi jifikirie sana. Kusimama kwako leo hapa na ukasikia maneno haya, huenda ikawa ni majuto na mazingatio kwako kesho na kesho kutwa, ukabadilisha miendo zako ukarudi katika istiqama ya Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atakusamehe makosa au kitu ambacho ulisahau nyuma, na atakuingiza katika janna yake kwa rehema zake. Hizi ndizo tunatafuta. Tunaishi duniani kwa kitu gani? Sio kwa ajili ya kuwa matajiri. Hatuishi duniani kwa ajili ya kuwa mabilionea. Hatuishi duniani kwa ajili ya kujigamba. Watu wanatembea wanakipiga kifua, wakati wakifikiria asili yao tulitokana na udongo tu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah anasema mumetoka katika mchanga na katika mchanga mtarudishwa, na siku ya kiyama mtatolewa katika mchanga. Hasa mtu kwa sababu ako na cheo kidogo, mtu kwa sababu ako na pesa kidogo, anafanya kwenye serikali, ni askari au ni mkubwa katika kaunti, basi mtu akimwongelesha anajipiga kifua, unajua mimi ni nani? Tunakujua wewe ni udongo, unasemaje? Wewe si mchanga tu. Wewe nani unajipigia kifua? Unajipiga mimi nani? Wewe nani? Wewe kiumbe tu wa Allah dhaifu, kesho utaumwa na kichwa, utaenda hospitali utakufa. Sasa unaambia binadamu mwenzako mimi nani? Unanijua mimi nani? Kitu gani? Inatakiwa Waislamu tuambiane mambo ambayo ni ya ukweli, watu waweze kubadilisha mienendo yao. Watu leo wanaishi kama vile mahayawani, watu hawataki kuambiana ukweli. Wakiambiwa ukweli wanaangalia nani anayeniambia ukweli, ni mtu ambaye ni maarufu, ni mtu ambaye ni tajiri, ni mtu ambaye ni mkubwa, ana cheo katika serikali, ndio wamsikilize. Lakini wakisikia ni mtu ambaye anazungumza maneno ya la ilaha illallah, wallahi wote wanaondoka, hawana muda naye.
Wanafanya shughuli zao, lakini kuna siku ya masiku, kuna siku sote tutaondoka katika dunia hii, wallahi tutaingia katika mwanandani, na hiyo ndio siku ya ukweli. Allah tabaraka wa taala hapo ndio atakuonyesha ukweli, na hapo ndio utajibu ukweli wako kwa ajili ya yale ambayo uliyatenda katika dunia hii. Mengi tunayafanya na mengi hapa tutayaacha. Atakayeacha kwa kheri ni kwa kheri yake, atakayeacha kwa shari basi atajutia ila qiyami saa. Kama mtu alikuwa na matendo maovu na alikuwa katika zama za Nabiullahi Nuh, mpaka leo yuko kwenye kabri anapata adhabu mpaka kiami saa. Kama alikuwa zama za Nabii Adam kadhalika, kama alikuwa ni mtu mzuri anaenjoy katika kabri yake, Allah amemfanyia raudhatun min riyadil janna, amemfanyia mabustani katika mabustani ya janna. Hiyo ndio neema na hiyo ndio kufaulu na hiyo ndio kitu ambacho Muislamu akili yako inatakiwa iwe focus kwa jambo kama hilo, sio kwa ajili ya kusimama barabarani tu au kutembea kwa watu tu kwa majigambo. Ibada za Allah huna muda nazo, Waislamu wenzako huna muda nazo, wewe kazi yako tu, gharama alizokupatia Allah, neema alizokupatia Allah, wewe unapeleka kwenye mrungi, unapeleka kwenye misigara, unapeleka kwenye mipombe, unapeleka kwenye wanawake, unapeleka kwenye kubeti, sijui mambo ya kubeti, unapeleka kwenye kuangalia movie. Mambo yako yote ni mambo ya ovyo tu, kuwanunulia watoto wako mambo ya starehe, lakini jambo la Allah tabaraka wa taala hatuna haja nayo, hatuna muda nao. Wallahi wa rabbul Kaaba, kuna siku Allah tabaraka wa taala atakusimamisha peke yako uwanjani, atakwambia fulani bin fulani, nilikupatia umri kiasi fulani, nikakupatia watoto kiasi fulani, nikakupa mke kiasi fulani, nikakupatia mali kiasi fulani, yote nataka mahesabu yake, ulifanyia nini? Niambie shilingi baada ya shilingi. Kama uko na majibu hayo, endelea na maisha namna unavyoendelea. Kama hauna majibu hayo, badilisha maisha yako, jikumbushe ni nini Allah tabaraka wa taala anataka, ni nini Allah tabaraka wa taala amekuamrisha kwa ajili ya kuishi katika dunia hii. Sio jambo gumu, bali ni kushika maneno ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi iliyokuwa nzuri, akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia katika janna isipokuwa yule ambaye atakataa kuingia. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, man yaba, nani anaweza kataa kuingia janna? Watu wanashangaa nani anaweza kataa kuingia janna? Janna ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaisifu, janna iliyokuwa kasri yake ni ya dhahabu, qusuruha dhahabun wal misku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha laqad a'adadtu liibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala qata ala qalbi bashar. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu anasema amewaandalia waja wake wema kitu kizuri ambacho macho yako haijawahi kuona. Kama kuna kizuri ushawahi kuona kwa dunia, basi kwenye janna ni kitu ambacho ni kizuri kuliko kile ambacho umekiona. Masikio haijawahi kusikia kwa sababu ni nzuri zaidi. Moyo wako haujawahi kufikiria uzuri wa janna. Tunaongea tu, lakini Allah anasema ni kizuri kuliko kile ambacho mnakisikia. Wa masahaba wanauliza, ya Rasulullah, man yaba, janna kama hiyo nani atakataa kuingia? Mtume anajibu maneno mafupi, anasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia janna, wa man asani faqad aba, atakayeniasi mimi amekataa mwenyewe kuingia janna. Kumtii Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipi? Ni kufanya kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Hayo tu basi, hakuna kingine. Na moja kikubwa ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ni nini? Allah mwenyewe anamuunga mkono kwenye Qur'ani katika Suratul Yusuf, anatuambia kwamba qul hadhihi sabili, sema hii ni dini yangu, ndiyo njia yangu. Ad'u ila Allahi, mimi Mtume Muhammad naita watu katika dini na walingania watu katika dini wanaingia. Ad'u ila Allahi ala basiratin ana, mimi Mtume Muhammad nafanya hivyo, waman ittaba'ani, na kila anayenifuata anatakiwa kufanya hivyo. Hii ndio amri ambayo alituachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ufanyi, jiulize kwa nini. Kama unafanya, endelea. Ndio kheri ambazo Allah ametuachia. Hebu niwaone Waislamu kwa ishara ya mkono. Waislamu mashallah, nione kwa ishara mkono. Kama wewe ni Muislamu nikuone.
Nyanyua tu, usiogope. Mwenyewe nimenyanyua na siweki chini. Kama wewe ni Muislamu inua tu mkono. Kama hujainua mimi nakuja kwako. Nikuone tu Muislamu, nyanyua mkono, usichoke. Hii ni uwanja wa jihad, hii ni maaraka ya jihad inshallah. Tuweke chini. Wangapi ambao sio Waislamu? Anasema mimi ni Mkristo, mimi ni Mbaniani, mimi ni Shinto, mimi ni Hare Krishna, mimi ni Buddha, mimi ni atheist, mimi ni dini yoyote ambayo maadamu wewe si Muislamu, hebu nyanyua mkono nikuone. Kama wewe sio Muislamu ambaye hujatamka kilma, ambaye unasema mimi sio Muislamu na najivunia dini niliyokuwa ndani, hebu nione.